CCM wa wilaya. Mwenyekiti asipohudhuria mkutano huo, basi mkutano huo utamchagua mjumbe mmoja kutoka miongoni mwao kuongoza kikao. Mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 77 kifungu cha 3, ninao uwezo wa kuongoza kamati ya siasa, kamati ya maadili, halmashauri kuu. Lakini tunapofikia mkutano mkuu, kwa sababu ndicho chombo kikubwa, wajumbe wa mkutano huo umchagua mmoja kati yao kuongoza kikao ili kikao kiendelee.
Tunahitaji kuwa wakweli katika yale maeneo ili tuweze kujua safari tulionayo ambayo itaanza 2024 na baadaye 2025, tukoje katika maeneo yetu, tumekaaje? Nadhani mengi yatazungumzwa wakati tunaendelea na ajenda zetu. Lingine ni kupokea taarifa ya kazi ambayo imefanyika. Wote mnatambua utekelezaji wa ilani ulishafanyika, taarifa ilishatolewa na kitabu rasmi. Alikuwa amezungumzia swala la kutoa pongezi. Ni juzi tu tumetoka kwenye mtanange wa wenye viti wetu wa mkoa na tayari tumeshampata ndugu yangu Mr. Smart, kwa sababu jina la Smart linafahamika zaidi kuliko ile la Masanja. Kwa hiyo tumepata mwenyekiti Smart ambaye ataiongoza mkoa wa Mwanza na ni mwenyekiti aliyetulia, na wote tunajua historia ya Misungwi ambako alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya. Misungwi alivyoikuta na sasa ilivyo ni tofauti. Ni Misungwi ambayo ilikuwa na mambo mengine pengine huwa hayakosekani katika maeneo yetu, lakini alipoingia mwenyekiti Smart kaiweka Smart. Kwa hiyo tunategemea pia na mkoa wa Mwanza ambao hivi karibuni tulikuwa na mwenyekiti wetu kijana Sixbert Ruben ambaye aliteuliwa kwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi, tukabaki na pengo. Ikawapendeza kamati kuu chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na baadaye baraka za halmashauri kuu, wagombea walikuwa zaidi ya 100, ilikuwa nadhani 110 kitu kama hicho, lakini wakarudisha majina matano na jina la Smart likiwemo. Sasa kwa sababu kwa mujibu wa ratiba pia kutakuwa na nafasi ya kuongea kwa nafasi ile nyingine, naomba tu sasa nitamke rasmi kwamba kikao hiki cha mkutano mkuu wa wilaya maalum ambao umeitishwa maalum, na nikupongeze katibu kwa sababu leo umekuwa kama vile vikao vya kitaifa, kwa sababu Dr. Samia anaweza akakaa kikao cha kamati kuu asubuhi alafu mchana akawa na halmashauri kuu. Leo tumekaa halmashauri kuu asubuhi na sasa tuna mkutano mkuu maalum. Hongera sana. Lakini hongera nyingi ni kwa sababu taratibu zote za vikao zimefuatwa. Secretariat ilikaa ikawaandalia kamati ya siasa, kamati ya siasa nao wakakaa jana, na leo halmashauri kuu imekaa asubuhi kabla kikao hiki. Wakati anatoa taarifa ya utekelezaji au kwa shughuli za serikali zilizofanyika imefanyika. Kwa hiyo hapa tutazungumzia kazi za kawaida za maisha ya kawaida na pengine kujua rasmi kazi za mbunge ni zipi, na kama zitajulikana kazi za mbunge ni zipi, je, anazozifanya ni majukumu yake? Asipoyafanya mtamhukumu. CCM oye! Kwa hiyo
Inafanyaje kazi chama na serikali? Kumekuwa na tabia ya viongozi wa serikali kuwadharau viongozi wa chama. Sisi oye! Kumekuwa na tabia ya viongozi wa serikali kuwadharau viongozi wa chama, na viongozi wa chama wanapokuwa wanyonge wanahisi wamedharaulika. Kuna kauli zinatoka, hizo ni kauli za kisiasa. Kuna kauli zinatoka, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtaalamu, na vitu vya namna hiyo. Tuvipige vita hivyo vitu viishe. Tusikubali chama chetu kikachezewa katika ngazi yoyote ile.